Iliweza kuwezekana kwa Haji Sunday Manara wakati amehama kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuhamia Jangwani. Lakini kwa Ally Kamwe mchongo umekuja kuwa na utofauti hivi. Ally Kamwe wakati akijibu swali katika kipindi kimoja ambacho Big kama ambavyo unafahamu alikuwa ni host, aliweza kumuuliza kuhusu kuhama timu ya Yanga na kuhamia Simba kama watamhitaji kumwajiri kuwa mfanyakazi wao, pengine kuwa afisa habari. Sasa Ally Kamwe yeye katika majibu yake ameweza kusisitiza kutoweza kufanya hivyo. Yeye hataki kuhama klabu ya Yanga, na akasema kama akiweza kuhama klabu ya Yanga, timu ambazo anaweza kufanya nazo kazi kama mfanyakazi ni timu tofauti na Simba. Hapa anazungumzia Mtibwa, Namungo, Ndanda, African Sports na klabu zinginezo, lakini pia akazungumzia kuhusiana na namna ambavyo unaweza kupata kazi katika klabu ya Yanga. Kupata kazi katika klabu ya Yanga kwa mtendaji yoyote yule. Hapa alimtoa mtendaji mkuu kwa maana ya CEO, lazima uwe mwanachama wa klabu ya Yanga. Sasa hapa anazungumzia furaha yake ambayo ataikosa kama atakwenda kufanya kazi kwa klabu ya Simba. Yeye amezungumzia kwamba hawezi kufanya kazi klabu ya Simba kwa sababu kwanza ni mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia hatokuwa na furaha ambayo sasa hivi anaipata. Maana yake kuna particles ama chembechembe za upendo atakuwa nazo katika klabu ya Yanga. Hao anakuwa msemaji ama afisa habari wa klabu ya Simba. Sasa hii kwa uchache ndivyo ambavyo Ally Kamwe aliweza kugusia kuhusiana na mambo haya mawili. Kwanza, kutokubali kufanya kazi na klabu ya Simba, lakini pia amezungumzia ukitaka kufanya kazi kwa maana ya kuwa mfanyakazi katika klabu ya Yanga lazima kuwa ni mwanachama wa klabu hiyo. Maanake Yanga inaajiri wa mashabiki zake, inaajiri wanachama wake. Mtu pekee ambaye anaweza akatoka sehemu nyingine na kuja kufanya kazi katika klabu ya Yanga ni CEO tu peke yake. Na ndivyo ambavyo tumeweza kuona CEO wa sasa ni sio Mtanzania by the way, and inawezekana sio mwanachama wa klabu ya Yanga. Sasa unaweza ukaona hapo nini ambacho klabu ya Yanga wameweza kuweka principles zake za ufanyakazi. Wewe una mtizamo gani? Unafikiri ni maneno kwa sababu tayari yupo katika hatamu kwa maana ya uongozi, ama unafikiri ni kitu gani ambacho Ally Kamwe hapa alikuwa akijaribu kukiongelea? Weka mtizamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa zaidi.